Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai nyote ni wazima wa afya, naendelea vizuri na majukumu yenu ya hapa na pale. Nimekuja tuzungumze kidogo mambo yanayoendelea duniani. Unajua mimi huwa ninakuja kuzungumza na wewe pale tu yanapotokea mambo makubwa. Mi sio msimuliaji wa historia, napenda kuzungumza current situation, hali iliyopo kwa wakati husika. Hali iliyopo kwa wakati husika ni kuwa kuna uchaguzi mkuu Marekani. Sitaki kuzungumza kwanza huo, tutaujadili hapo mbele kwa sababu ndio tunakoelekea. Nataka kuzungumza tukio lililotokea la Netanyahu kumfuta kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Kwa nini imekuwa hivi? Watu wanahisi ni ghafla au kwa nini imetokea? Nitakupa sababu na kilichotokea, au imekuwa bahati mbaya au nini, nitakwambia. Yoav Gallant, waziri wa ulinzi ambaye yeye na Netanyahu walitajwa na mahakama ya ICC kuwa ni watu ambao wanatajwa kuwa wamehusika kwenye genocide, kwenye mauaji ya kimbari kule Gaza. Kwa hiyo mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya ICC Karim Khan alimtaja Yoav Gallant, akamtaja Benjamin Netanyahu, akawataja viongozi watatu wa Hamas ambao walikuwa ni Ismail Hania, sorry, ilikuwa ni Ismail Hania, ilikuwa ni Yahya Sinwar, pamoja ilikuwa na Mohamed Deif. Hawa wa Hamas wote kwa mujibu wa Israel wameuawa. Mohamed Deif japo wanakanusha, lakini Ismail Hania tunafahamu aliuawa kule Tehran, Yahya Sinwar ameuawa hivi karibuni, hao watatu. Kwa hiyo kwenye ile kesi ya ICC tunaweza kusema kuwa wamebaki ni wawili, ni Yoav Gallant na mwenzake Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli. Sasa kwa nini Netanyahu anamtosa mwenzake ambaye kuwa wameingia wote kwenye shimo kwa pamoja bila nguvu ya Marekani na madola ya Magharibi? Mpaka sasa kuwa mahakama ingekuwa imeshatangaza waranti ya kukamatwa wao, kwa sababu tayari nchi nyingi zimeonekana zinaunga mkono hili swala la kukamatwa Netanyahu kwa kile kinachoendelea kule Gaza. Anatajwa kuwa amefanya mauaji makubwa ya kimbari. Ugomvi kati ya Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant haukuanza leo. Toka ilivyoasisiwa hii serikali ya mrengo mkali wa kulia, kwa sababu serikali za Israel ni mrengo wa kati, kushoto na kulia. Mara nyingi inakuwa serikali za Israel zinaundwa na mrengo wa kati, centrist. Sasa kwa kipindi hiki ndio tumeshuhudia serikali hii ni serikali ya kwanza kabisa katika historia ya Israel kuwa serikali ya mrengo mkali kabisa wa Kizayuni, kwa sababu ndani ya huu muungano wa serikali ndio kuna vyama ambavyo miaka yote havikuungwa kwenye serikali, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anataka kuungana na vyama vya kidini ambavyo vina misimamo mikali na vinakinzana na sheria hasa za nchi ambazo na utaratibu umekuwepo na washirika wa Israel ambao wanazitambua kimataifa. Sasa hii serikali ndio ilivyo. Tangu iundwe hii serikali, Yoav Gallant akateuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Wakati wa harakati za kubadilisha kile kinachoitwa sheria za mahakama ambacho kiliasisiwa na Netanyahu na washirika wake wa mrengo wa kulia, maandamano makubwa yalikuwa yakifanyika ndani ya Israeli. Mtu mmoja ndani ya serikali ya Netanyahu aliyepinga hilo swala alikuwa ni Yoav Gallant. Alipinga wazi wazi kuwa kubadilishaji wa sheria za mahakama kutalipasua taifa. Kwa hiyo Netanyahu, achana na hili swala, tuendelee na mambo mengine. Kauli hiyo ilipelekea Netanyahu kumfuta kazi Gallant. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 2023 mwezi wa tatu, Yoav Gallant alifutwa kazi na Netanyahu. Nini kilimrejesha? Kwa sababu umma uliingia barabarani. Watu waliingia barabarani kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kuwa usitake kunyamazisha sauti za watu wenye nguvu. Kwa hiyo ile ilimfanya Netanyahu akahofia ile ukubwa wa yale maandamano, akamrejesha kazini Yoav Gallant. Tangu kumezuka kwa hii vita ya Israeli na Hamas, Yoav Gallant ni mtu wa kwanza alisema kuwa tunapigana na binadamu wa kinyama, tutahakikisha hakuna kitu. Alikuwa amesimama kwenye msimamo mkali sana kuhusu Gaza, Yoav Gallant. Wakati Israeli inajiandaa kuingia kwenye ile na kitu inaitwa ground invasion, yani kuingia ardhini Gaza, Gallant pia alikuwa anatoa tahadhari kuwa hebu tuwe tuna tahadhari kwenye hili swala, tusije tukalibeba kwa nguvu tunavyotaka kwenda, lakini kwa sababu ilikuwa ni maamuzi ya baraza, ilibidi waingie. Miezi miwili baada ya kuingia, Gallant alitamka wazi, tena sio mara moja, kuwa hakuna sababu ya kuendelea na hii vita ya Gaza kwa sababu hatuwezi kushinda, alisema, na akamwambia Netanyahu kuwa tena katika kauli ya Netanyahu kuwa naenda kuiangamiza Hamas, alijibu Gallant akasema haitowezekana kuimaliza Hamas. Yeye aliita hii kitu inaitwa nonsense, kuwa haiwezekani, ni ujinga kuhisi kama unaweza kumaliza ideology, kuhisi kama unaweza ukamaliza wazo. Gallant alizungumza akasema hili haliwezekani. Kwa hiyo ugomvi wa awali tena kwa mara nyingine ulianzia hapo.
Kuwa Gallant akaonekana ni mpinzani wa kila mikakati ambayo inatolewa na ofisi ya waziri mkuu ambayo ilikuwa ikitoa mikakati ya kisiasa. Huyu yeye ni yuko jeshini, kwa hiyo yeye ni mtaaluma, anatoa mikakati ya taaluma yake ya kijeshi kuwa hili haliwezekani. Kwa hiyo mara kadhaa alivyokuwa akitoa taaluma yake walikuwa wanagongana misuguano yake na Netanyahu. Netanyahu akihisi kama Gallant anautafuta waziri mkuu au Gallant anacheza michezo ya kisiasa. Kwa hiyo malumbano yakaanzia hapo. Baadaye Gallant akahitaji jeshi, akasema kuwa tuna upungufu wa askari, inabidi tulete askari wengi. Kwa hiyo alianzisha zile vuguvugu la mchakato kuwa jamii ya Haredi, jamii ya Orthodox wanatakiwa wajiunge na jeshi. Jamii ya Haredi kwa Israeli ni jamii ambayo wakati Israeli inatangazwa au Israeli inaasisiwa na Umoja wa Mataifa 1947 ilikuwa ina watu 120,000. Hawa ilikuwa ni jamii ndogo ya Wayahudi wa kidini ambao ndio wameshika dini ile ya Kiyahudi yenyewe. Kwa hiyo sheria iliyopitishwa wakati huo ikasema kuwa hii jamii ndogo ya Wayahudi inabidi waachwe, wasihudumu upande wowote, waachwe wahudumu upande wa dini ili dini ya Kiyahudi isiweze kupotea. Kwa hiyo hawa watu 120,000 walipata msamaha wa vitu vingi, ikiwemo sheria ambayo imekuwa ikiwakwepa, sheria ya kujiunga na jeshi. Israeli sheria yake inawataka raia wote wa Israeli isipokuwa wenye asili ya Kiarabu. Ndani ya Israeli 20% ya Waisraeli ni Waarabu ambao wana kiasili wanatoka Palestina, na asilimia chache ya Waarabu wa Druze ambao wenyewe wapo kule kwenye milima ya Golani kule kutoka Syria, lakini kiasili walitoka Misri wakati huo. Sasa hii jamii ya Kiarabu ambayo inajiunga na jeshi ni ile ilizaliwa kwenye kizazi cha Israeli ambacho pia inatoka kwenye Druze, sio katika kizazi cha Palestina. Wewe ukiwa na asili tu ya Palestina huwezi kujiunga na jeshi la Israeli. Kwa hiyo kuna 20% ya raia wa Israeli hawajiungi na jeshi ambao ni wa Palestina, wa asili ya Palestina. Sasa Haredi kwa miaka ile toka 1947 walikuwa 120,000. Hivi sasa tunazungumza wao wanachukua 13% ya raia wa Israeli, wako zaidi ya 1,300,000. Kwa hiyo na wao wanatolewa wale 20% na hao 13%. Hii yote inatoka kwa haihudumu jeshi moja kwa moja. Sasa Gallant akaanzisha hiki kitu kuwa tunahitaji watu jeshini, kuwa hii jamii ya Haredi na watu wengi haiwezekani ikawa inapokea ruzuku, wao wamekaa tu alafu wanalindwa na wengine. Hii sheria lazima ifanye kazi kwa wote. Kwa hiyo likaanzishwa lile likapelekwa bungeni. Viongozi wa kidini ambao wanaunga mkono Haredi na vyama vyao vinashiriki kwenye serikali ya Netanyahu wakatishia kwa Netanyahu kuwa ukiliendeleza hili swala tutaiangusha serikali. Sasa hatulitaki jamii yetu iingie kwenye jeshi. Kwa hiyo hapo ukatokea mvutano mkubwa sana kuwa Wayahudi, Wayahudi, mwisho ile sheria ikapitishwa. Lakini baada ya kupitishwa sheria hapo mwitikio ukawa ni mdogo sana. Wakapitisha sheria ambayo kuwa ili tuwalazimishe wakati ruzuku, kwa sababu walikuwa wakipokea ruzuku ya serikali, kata ruzuku ili watu wafanye hivyo. Sasa hii sheria ndio imekwenda kuwapasua zaidi hivi kwenye wakati wa kupitisha, na ndio imesababisha Netanyahu amfute kazi tena Gallant. Lakini si hilo, wakati Israel inataka kuingia Lebanoni kwa ile ground invasion, Gallant alizungumza tena akamwambia Netanyahu kuwa kwa sasa hatuwezi kuingia kwenye vita ya Lebanoni kwa sababu kwanza tuna askari waliochoka sana kwenye vita ya miezi 11, pia tuna majeruhi wengi sana askari, na hivi sasa hatuna uwezo wa kupigana vita mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hili tuliache. Netanyahu kwa mustakabali wa kisiasa yeye akalazimisha kuingia, na ndio maana unaona kuwa hata barua iliyotolewa wakati ule kabla ya kuingia Lebanoni ilitolewa barua ambayo kwa inasema kuwa Netanyahu atamfuta kazi Yoav Gallant muda wowote, na akasema ikiwa tutaingia kwenye vita ya Lebanoni atastop kutokumfuta kazi, lakini atakuja kumfuta kazi. Kwa hiyo Gallant alikuwa anafahamu wakati wowote atafutwa kazi. Na Gallant amekuwa na misuguano mikali sana na washirika wa Netanyahu, hasa waliomshikilia kama kina Bezalel Smotrich pamoja na mwenzake Itamar Ben-Gvir. Kumbuka wakati waziri aliyokuwa kwenye wizara ya vita Benny Gantz alijiondoa mwezi wa 7. Benny Gantz pamoja na mwenzake alikuwa ni Gadi Eisenkot, walikuwa wote wameshirikiana na Netanyahu. Benny Gantz awali hakuwa na kwenye serikali ya Netanyahu, lakini baada ya vita alijiunga. Lakini kadri vita ilivyokuwa inakwenda akawa haoni mwelekeo, akatoa wiki 3 kuwa nahitaji tupewe mwelekeo wa vita. Kama sitopata mwelekeo wa vita, kwa sababu inaonekana vita hii tunapigana tu, hatujui lolote malengo ya vita. Kama sitopewa mwelekeo wa vita nitajiondoa kwenye hii serikali. Zilipofika wiki 3 akajiondoa kwenye serikali yeye na mwenzake nani Gadi Eisenkot. Lakini baada ya kujiondoa kwake Gideon Sa'ar alijiunga na serikali tena. Huyu ni yuko upande wa pili. Sasa Gideon Sa'ar wakati Benjamin Netanyahu anamtishia Gallant nitakufuta kazi kabla ya kuingia Lebanoni, Gideon Sa'ar akampoint kuwa wewe utakuwa waziri wa ulinzi. Sa'ar akagoma akasema sitaki hiyo nafasi kwa sababu ina pressure kubwa sana, raia wanaandamana sana, akamwambia hiyo sitaki. Kwa hiyo leo Netanyahu Amekuja kumfuta kazi Gallant, akamteua Israel Katz kushika hiyo nafasi. Israel Katz yeye ni mwanasiasa lakini kaiwekwa kwenye nafasi ya taaluma. Israel Katz alikuwa waziri wa mambo ya nje na ndio waziri aliyempa warning katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asiingie katika nchi. Ndio waziri aliyezipiga mkwara Norway, Ireland na Hispania wakati zimeitambua Palestina. Kwa hiyo Netanyahu ameenda kumfuta kazi Gallant siku ya uchaguzi wa Marekani. Unajua nini? Kwa sababu pressure ya Marekani ingekuja kuwa kubwa sana, kwa sababu anataka kuhujumu, yani kuwa malengo ya Netanyahu ni yapi? Kwa sababu ukiangalia mwelekeo unavyoonekana kuwa kama vile Israel inataka kuelekea kwenda kumaliza vita kwa mazungumzo, lakini ukiangalia Gallant ni mtu anayezungumza kuhusu mazungumzo, kwa vita ishi kwa mazungumzo. Kwa nini anafutwa kazi hivi sasa? Kama anafutwa kazi, maana yake kuna ajenda, kuwa sio kuwa Netanyahu anataka kwenda kutekeleza hilo, isipokuwa labda Netanyahu amewapumbaza kuwa anataka kwenda kulifanya hili, huenda ana malengo yake mengine zaidi. Sasa hili linaashiria vile kuwa tumfukuze siku ya uchaguzi wa Marekani, kwa sababu viongozi wote wa Marekani watakuwa bize na ile swala la uchaguzi linaloendelea. Amezungumza Gallant mwishoni hapa jioni, naye kazungumza sababu za kufutwa kazi. Ametaja mambo matatu. Amesema kuwa nimefutwa kazi kutokana na msimamo wangu kuhusu kurudisha mateka. Anasema kuwa ilibidi lazima tupate yani makubaliano yenye uchungu, sio lazima tupate kile tunachokitaka. Kwa hiyo hatukuwa na njia yoyote ya kurudisha mateka isipokuwa tukae kwenye meza tukubaliane. Amezungumza jioni hii. Amesema kitu cha pili ni swala la Waharedi kujiunga na jeshi. Anasema ni lazima sasa raia wote wa Israeli wanahusika kuhudumu jeshini, hakuna ambaye anatakiwa kuachwa. Hilo amelizungumza. La tatu amesema kuwa juzi kulivuja taarifa nyingi kutoka ofisi ya waziri mkuu, akaonekana na wafanyakazi wa karibu wa Netanyahu kuwa wamehusika kwenye uvujaji wa taarifa. Gallant anasema kuwa nilitaka uchunguzi kamili ufanyike kwa kile kilichotokea kwenye ofisi ya waziri mkuu. Anasema kwa hiyo nimefutwa kazi kwa mambo matatu haya ambayo mimi nimeyataja. Jamani, nilikuja tu kuwaeleza kwa nini Netanyahu amemfuta kazi Yoav Gallant, huku maandamano makubwa yakiendelea ndani ya Israel ya raia wakitaka kubatilishwa kwa kilichofanywa na Netanyahu kumrejesha Yoav Gallant, kwa sababu raia wengi walioandamana ni wale ambao hawataki tena vita, wameshachoka na vita, wanaona kuwa hakuna njia nyingine, hebu tulimalize hili. Kitendo cha kumfuta kazi Gallant maana yake kuwa hutaki mazungumzo, hutaki kurudisha mateka, wala hujali kuhusu mateka. Usisahau kusubscribe.